Nipende niwaambie, chifu ni mtawala kama watawala wengine. Chifu sio mchawi kama wanavyodhani wengine. Hapana. Ukimwogopa chifu unamjengea uadui.
Mnamo tarehe 2 Septemba 2024, kikao muhimu kimefanyika katika ofisi ya kata ya Matai wilayani Kalambo mkoani Rukwa. Kikao hiki kilihusisha wadau mbalimbali wa jamii wakiwemo wazee wa mila na desturi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, viongozi wa dini, wenyeviti wa serikali za mitaa, diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Vitus Tenganamba na mtendaji wa kata. Lengo kuu la kikao hiki lilikuwa ni kujadili changamoto zinazokabili jamii hasa katika masuala ya malezi na usalama wa watoto. Mgeni rasmi katika kikao hicho alikuwa ni Chifu Kalitoro wa pili kutoka himaya ya Muzia. Katika hotuba yake yenye kugusa hisia, chifu huyo alisisitiza umuhimu wa wazazi na walezi kutimiza wajibu wao wa malezi kwa watoto. Alitoa maelezo ya kina kuhusu madhara yanayowakumba wanafunzi ambao wanakosa muda wa kusoma kutokana na kubebeshwa majukumu mazito kama vile utafutaji wa chakula na mahitaji mengine ya nyumbani. Alisema wazazi na walezi wanapaswa kutambua kuwa elimu ni urithi wa thamani zaidi ambao wanaweza kuwapatia watoto wao. Kuwakabidhi watoto majukumu ya watu wazima ni kuhatarisha mustakabali wao na mustakabali wa taifa letu.
Mlipewa nafasi ya kusema mmekuja kunisikiliza na kutaka kujua ni lipi nimewaletea. Na mimi huwa sina hotuba, huwa nina maswali tu. Huwa siwezi huwa nina maswali tu. Kumbe maswala yale ndio hotuba yangu. Na huwa napenda kumpa mtu aliye mbele yangu uhuru, ile demokrasi ile, asijisikie mnyonge, asibanwe, ajisikie ana amani. Ninaloliuliza huwa napenda mtu huyo anijibu. Kumbe tunavyojibiana vile ndivyo tunavyojenga. Ninasema hivyo kwa sababu nitakalolileta kama halifai kwenu, sihitaji lifae kwangu tu. Nitakuwa katiri dikteta nisiyefaa. Ni lazima niwape uhuru. Kama tunakwenda kuunda jambo, tuunde wote kwa pamoja, ndio tutakwenda. Lakini sijaja kuleta ugomvi, sijaja kuleta ukorofi, sijaja kuja kumsengenya. Nimekuja kuleta maendeleo. Yaliyopo hapa ambayo yatakuwa chini ya baraza la Chifu Kalitoro wa pili, ambaye ndio mimi mwenyewe na sio photocopy, nitasema mbele yenu, nitayahitaji muya challenge. Na naanza kusema kwa atakayeona niliyoleta hayafai, ainue mkono kwamba hilo halifai. Tena unapinga ukiwa huru. Naanza na moja ambaye akisema linafaa ainue mkono. Ndugu zangu, kwenye jamii tunayokuwa nayo hii, ni nani anapenda jamii inakuwa katika mazingira ya kuvaa mavazi ya aibishi, visketi vifupi, suruali bana, miregezo? Kati yenu hapa anayependa mavazi ya jinsi hiyo aniinulie mkono. Mheshimiwa Diwani, uinue kama wainue mkono jamani.
Naam. Mimi nafikiri wameshalizika kwamba hilo ni jambo jema. Sasa kama halifai wainue.
Ndugu zangu, ni jambo jema linatakiwa kupingwa.
Tulipinge? Tulikemee? Hili naomba mkawe askari ninyi wenyewe kwa wale watakao kuwa na tabia hiyo, kwa sababu hao wenzetu askari ni ninyi wenyewe mnaokuwa mitaani, ndio polisi jamii nyinyi. Huyu mtamsaidia kwa mambo hayo atakayokuwa anajitokeza, hawezi kumata yote. Kwa hiyo kama hili mnalibariki kwamba halifai, nashukuru sana. Jambo jingine nasema, ni nani angependa matusi ya nguoni yatumike? Mmelibariki. Lakini tukisema ni nani anaweza kampenda mharibifu wa miundombinu ambayo serikali inatusaidia? Je, ulawiti, ubakaji, matumizi ya madawa ya kulevya? Kuna matumizi ya madawa ya kulevya yameharibu vijana sasa. Wanashindwa hata kutambua wazazi wao, ukikuta ametumia yale madawa. Wanatumia madawa kama vile wanatumia kokaini, mirungi, heroni, bangi. Sasa ukikuta ametumia yale madawa wala hawezi kueleweka. Baba anamuona kama yuko hivi. Je, nani angependeza mtoto wake kama hivyo? Tukitoka hapo kuna tunaita ukatili wa kijinsia. Unafaa mbele ya jamii? Unafaa mbele ya jamii? Tukitoka hapo kuna uharibifu wa misitu. Nana anapenda tuharibu misitu ya asili? Ambaye anapenda kuharibu misitu ainue mikono. Asema mimi napenda kuharibu misitu. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo haya tunayokwenda nayo ni mambo ambayo nafikiri jamii haiwezi kukubaliana na mtu wa namna hiyo. Lakini naongeza kusema waharibifu wa vyanzo vya maji. Nani angependa tuharibiwe vyanzo vya maji? Hakuna eh? Haya. Na tunasema je, utoro watoto mashuleni unafaa? Migogoro ya ndoa ya kuachana kila siku. Unaachana kila siku. Nani anapenda kuachana kila siku? Nani anapenda kubaki msimbe duniani? Ni nani anapenda hiyo? Katika haya kuna migogoro ya ardhi. Nani anapenda kila dakika kuwe na migogoro ya ardhi? Na migogoro ya ardhi imechukua sehemu kubwa sana. Imesababisha watu wameuana. Tukienda kwenye swala la mila na desturi tukaelimishana, hakuwezi kukuwa na migogoro. Kwa sababu tutakwenda kwenye historia ya mwenye haki, kwamba fulani ana haki toka asili, baba yake babu yake walikaa hapa. Wewe unaingia kimabavu kwa sababu utakuwa labda na chochote. Sasa nani anapenda migogoro ya ardhi iweze kuendelezwa? Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vijana sasa hivi hawaheshimu maeneo waliolala wenzetu, yani wafu. Unakuta wanang'oa mpaka misaraba, eti wanaenda kuuza zile nondo. Nafikiri labda nyinyi hawang'oi huko, lakini ukienda mjini eti ile ni diri. Jamani, kung'oa msalaba wa mfu ni diri? Yaani ushindwe kwenda shambani useme ngoja watu wafe wengi nipate nondo. Ni kweli jamani, ni diri hilo? Kwa hiyo tusifanye hivyo. Mtu akifanya hivyo ni kosa. Kuna watu, kuna makundi ya mangapi? Kama matatu manne. Kuna kundi la wachochezi. Mchochezi anafaa? Je, mchonganishi, mzushi, Msengenyaji? Je, mbea na muongo? Watu hawa ni kundi jema? Hawa ndio wanaenda kuharibu uhusiano wenu. Anasema njoo nikwambie jinsi Tenganamba alivyo. Kwani mnamuona vile? Unamuona wewe, umemuona na nini? Njoo nikwambie jinsi Boimanda alivyo yule, wewe umemuona na nini? Ndugu zangu, kundi hili likiwa mbele yenu, mnatakiwa mvae miwani, sio ya mbao kama ile iliyovaa. Mnaona kabla yuko kule, naambia yule mbea anakuja yule. Ukishamuona ana tabia hiyo, mkwepe, kwa sababu analeta uchonganishi. Na mbea ukishamkwepa au mzushi, anajitambua, utaona amebadili kope, aibu zinambana pale pale, na alichotaka kusema kinakuwa hakipo tena. Kwa hiyo kama kundi hilo mnalipenda, inueni mkono. Na anayependa kundi lilotaja ni nani hapa? Anayependa wazushi ni nani? Haya, ndugu zangu, tupende tusikae na watoto manyumbani kwetu, yani wanaosoma, wanafunzi. Ni marufuku kukaa na mwanafunzi kwenye muhula wa masomo. Tutakuwa tunalaumu walimu bure, kwani unakuwa hujui wajibu wa mwanafunzi. Unamwajiri achunge ng'ombe shambani? Je, ukitozwa faini juu ya tukio hilo wamekuonea? Hebu watakaye kuwa wanasema amenionea ni nani? Kutowaheshimu viongozi walio madarakani, yaani viongozi wa nyanja zote, wa dini mbalimbali na wa serikali na wengine. Usipomheshimu kiongozi wako unakuwa umemtendea haki? Angalieni hawa viongozi mnaowaona hapa, kwa mfano waheshimiwa madiwani hawa wanatembea masaa 24 kutaka kuwaweka kwenye amani. Ukiachilia mafande wenyewe ukikuta anasinzia asubuhi usishangae, wanaona kucha kwa sababu yetu. Wanapigania haki zetu masaa 24. Sasa huyo unakuta kukicha wewe umeamka salama, unaambia yule ana nini? Kumbe anakuhangaikia wewe. Kwa hiyo tusije tukafika sehemu fulani tukawa tunabeza viongozi walio madarakani hata waliostaafu, kwa sababu wale waliostaafu ndio tuseme mihimili yetu. Na hata ukiangalia wanasema mzee kwanza. Hata bibi wa leo alikuwa binti, au sio kweli ndugu zangu? Kwa hiyo hawa viongozi ambao wamestaafu, ukimwangalia ukambeza kwa sababu ashastaafu, kumbuka aliyoyafanya ni makubwa zaidi, na ndiyo amekuweka hapo ulipo wewe. Kwa hiyo tusifike kuwadharau. Kuna jambo jingine ambalo ninataka niseme kwamba kuhisiana uchawi, kumuhisi mwenzako ni uchawi, hujaprove hilo jambo huwa linafaa. Je, hayajaleta mauaji haya mambo ya kuhisiana? Je, huku kwetu yaendelee yakomeshwe? Watakaokomesha ni ninyi, ni nani? Mnakomeshaje? Embu ambaye anaweza kayakomesha ainue mkono. Mnayakomeshaje? Mnaweka moja, mnashikamana, shikamaneni, kuhisiana. Wengine mnaua mtu kwa ajili ya macho Macho mekundu ni mchawi. Sasa watu watashindwa, sijui wengine walizaliwa na macho mekundu. Wale waliozaliwa na macho mekundu watakuwa wanafichama, kwa sababu akishakuona tu na macho mekundu umekula mpini. Kwa hiyo mambo ya kuhisiana tuyaache. Kuwanyanyapaa maalbino au kufanya maalbino ni watu ambao wanaweza kukuletea kipato. Jambo hili mkilipima ninyi limekaa vizuri la kuwanyanyapaa maalbino, eh? Mnafahamu albino? Watu wengine hawajui albino ni watu kama sisi, wakimuona vile wanasema ni kizimba. Sasa ni kizimba cha kupeleka wapi? Na kama wangekuwa vizimba, mbona watu wengi wangekuwa matajiri? Basi hata baba zao wangewachukua wakatajirika. Kwa hiyo wale ni watu kama sisi, na wanafanya kazi kama sisi, na wanafikiri kama sisi, na wanaweza katenda vitu mnavyovitenda ninyi wenyewe. Kwa hiyo tuwape heshima zao, tuwalinde, tusiwanyanyapae wala tusifanye kwamba ni dili. Sio dili. Ukitaka dili kaba shambani. Wanarudia sana swala hili. Albino sio dili. Aliyekudanganya albino ni dili, anakupoteza, anakutafutia mlango wa jela. Ndugu zangu, kuna kuchoma misitu hovyo. Kwa nini tuchome misitu hovyo? Nani anapenda kuchoma misitu hovyo? Eh? Mbona mjapinga hata moja? Haya. Nilikuwa nasema tunapokwenda hivyo ndivyo tunavyotunga sasa. Hizi ni sheria ambazo zinaweza katubana alafu tukazifanyia kazi sisi wenyewe. Yaani hapa tunajadili kitu cha pamoja. Na ndio mkasema yale ambayo mnaona kwamba labda hayawezi kufaa, naomba myachambue. Lakini kama yanafaa tuende nayo sambamba. Kuna watu wanasema tunapinga ile kitu inaitwa kutotii sheria. Unatii sheria bila shuruti. Usimlazimishe afande akaja akakukamata, kwa sababu kama unajua kosa usilitende kosa, kwa sababu ukienda kwa bwana Tenga Namba unavunja mlango wewe mwenyewe, unalazimisha ukamatwe wewe mwenyewe, unajikamatisha. Je, kutokutii sheria ni kosa au sio kosa? Kutotii sheria ni kosa au sio kosa? Kosa. Tunakuja kwenye swala yanasema, ndugu zangu, tusiwatelekeze wazazi wetu, wake zetu na waume zetu. Kumtelekeza mtoto na mama yake, kumtelekeza mzazi wako, nafikiri siku zote watakaosema kumtelekeza mke na familia inafaa wainue mikono. Nani watasema kumtelekeza mke na familia inafaa? Ni nani wanaoweza kubali? Eh? Inakuja kweli? Je, akina mama kuwatelekeza akina baba? Wajibu wao. Eti mama zangu, kuwatelekeza baba zetu huko inafaa kweli? Kuna neno wao wanasema, umenichosha bwana, bora ikatafute mwingine. Unakwenda kutafuta nani? Wa mabaka. Heshimu, yani mnastahili kuheshimiana kama Mungu alivyowakutanisha ninyi. Nendeni mkavumiliane, nendeni mkazikane, kiwatenganishe tu kifo. Ndio maana tunapiga marufuku kutelekezana. Mnapotelekezana Hata ile familia yetu ile haiwezi kwenda kwa maadili yanayotakiwa, haiwezi kusoma vizuri, haiwezi kuwa na sifa mbele ya jamii. Watoto wale wataitwa machokola. Nani angependa mtoto wake aitwe chokola hapa wa mitaani? Ni nani anayependa neno la kusema mtoto asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu? Nani anapenda hilo neno? Yaani wewe umeshindwa kufundisha, ndio ufundishwe na ulimwengu. Mfundishe kwanza wewe mwenyewe, atakushinda vipi? Nakumbuka wengine wanasemaga asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu. Sasa mpaka kafunzwa na ulimwengu, wewe unaona nini?
Viongozi wengine waliohudhuria kikao hicho waliongeza uzito katika hoja hizo kwa kusisitiza umuhimu wa elimu kwa watoto na kulaani vikali vitendo vyovyote vinavyohatarisha maisha ya wanajamii. Walisema kuwa ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwa watoto wanapata elimu bora ili waweze kuwa viongozi wa baadaye na kuchangia maendeleo ya taifa.
Nadhani maongezi yako mazuri ya kupendeza. Mimi tu nataka tu nielezee viongozi walioshiriki mada hii ambao ni wenye viti kutoka vijijini na wajumbe wengine. Ujumbe uliotoa kuna mambo mawili ya msingi. Maadili kwanza, moja ni maadili ambao umeongea na ukaweka mifano thabiti kwamba kuna vijana na wasichana wanavaa nguo ambazo hazina sahihi kwa kipindi hiki. Nadhani ulivyoongea haya yote haya kwenye mikutano ya hadhara, kwenye viti wa vijiji, wataongea, wataliongelea na kuweka sheria. Yeyote atakayevaa nguo zisizokuwa sahihi atapewa adhabu. Yule atakayetoa matusi na mambo mengineyo kutokana na maadili yake, nadhani ataeleweka. Kwa hiyo wewe huwezi ukasema kwamba mimi ndio nianze kutembea kila kijiji na nini na nini. Hawa wote waliopo hapa, wajumbe waliopo ndani humu, tayari umeshawapa maagizo kwamba nendeni mkafanye hili na hili na hili na hili na hili, ili tuweze kubadilisha maadili na jamii yetu tunayoishi nayo huko vijijini. La pili ni kuhusu maendeleo. Maendeleo umeongea ukaweka mfano hai kwamba mimi binafsi umesema kwamba wewe mwenyewe hapa ulipo umeonyesha kwamba unafanya kazi kila na leo na kesho, unavaa nguo za ajabu ajabu. Kwa mfano tukichukulia ndugu yetu Tenganamba pale, yeye ameonyesha kilimo, analima. Unaona? Ni kiongozi lakini ni diwani, na vile vile anapigania katika wilaya yake na katika kata yake kwamba kuna hili moja na mbili. Naona sasa hivi tuna hospitali ya wilaya na nini, lakini amejitahidi. Unaona hiyo? Ama licha kwamba ametoa hela yake, lakini kauli yake anayoongea anapoenda kule kwenye mikutano yao, anaongea vizuri yenye mantiki inayothabiti kuleta maendeleo kwenye wilaya, kwenye nani, kwenye kata yake. Unaona? Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa, maongezi yako na ujumbe wako ulioutoa nadhani tumeupokea. Nafikiri kama mjumbe, mimi mjumbe kutoka Kisungamile, tajitahidi kushikamana na viongozi wa Kisungamile na wilaya na nani kata ya nini ya Matai. Tutashibana wote. Nashukuru sana kwa ujumbe wako na kushukuru sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gerard Mwanakatwe.
Gerard Mwanakatwe.
Ni mwalimu mstaafu.
Watu wa Kisungamile wako wangapi hapa?
Mimi kwa ujumla wangu nimekupokea vizuri sana moyoni mwangu, na kama mchungaji siwezi kubeza mambo ya kizamani, kwa sababu mambo ya kizamani ndio yanayotujenga mpaka leo, ila mambo ya kisasa ambayo wanadharau mila na desturi kwa kweli yametuporomosha vibaya. Lengo langu kubwa ni kwamba Mheshimiwa Chifu, nina mambo mawili. Moja, nina wazo hili. Ingependeza haya unayoyazungumza uwe ni mkutano wa hadhara kwenye himaya yako hii. Naona watu wote tungepokea hili jambo vizuri. Na kwa namna hiyo ningeomba safu yako itujadili hilo jambo siku nyingine unapokuja. Hiki naamini ni kikao cha ndani, sasa useme na wananchi wako ili wasitushike uongo kwamba labda tunasingizia. Jambo lingine la pili, mimi swali langu liko hivi. Kwa kuwa umegusa maadili tena, yaani umegusa maporomoko, mambo yote tuliyobeba ni maporomoko. Je, kwenye kamati yako wewe utatusaidiaje? Maana uchifu umeonekana wakati na maporomoko alishaporomoka. Unatusaidiaje akipatikana mtu aliyeporomosha maadili haya na ana kiburi cha namna hiyo? Kamati yako inasemaje?
Swala lako ni jema na halina mapindo mapindo, limekuja direct kwangu. Habari ya kudumisha mila na desturi na kuenzi tamaduni za kabila la Wafipa, hata awali toka mababu zetu wapo walikuwa na hili. Nashukuru uwepo wako, nashukuru swala lako. Walikuwa na hili wale babu zetu, walikuwa na adhabu ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinakomesha tabia mbovu mbovu ambazo tunataka kwenda kuanza kuzifanya kwenye himaya hii. Ninapokuwa ninasema hivyo, nina maana haya tunayosema mbele yenu, mmeona ni kwamba tayari tunatunga sheria ya pamoja, na ndio maana mnakataa yale maovu yasiyopendeza mbele ya jamii. Hivi nilivyokuwa nauliza ni sheria ndogo ndogo ambazo haziwezi kukinzana na sheria mama. Kuna sheria mama na sheria ndogo ndogo. Kwa sisi kwenye sheria ndogo ndogo huwa tunafanya kushirikisha kwenye zile adhabu tunazokuwa tumezitunga na tutakazokuwa tumezipanga, kwa sababu hii ni kufahamiana na kuelezana. Lakini ipo siku tutakapotunga sheria ndogo ndogo kufata hivi adhabu ndogo ndogo, mtu apewe adhabu gani anapokutikana na swala hii. Adhabu zinazotolewaga kisheria kwenye mila na desturi huwa hazipo kimaslahi zaidi, huwa maslahi yake yanakuwa ni ya umma. Mfano, mtu akitukana matusi ya nguoni anapashwa atoe shilingi 50,000 ukishirikisha mwenyekiti wa kijiji na mamlaka nyingine husika. Akitoa shilingi 50,000 anatoa na mbuzi, anatoa na unga, anatoa na chumvi. Kwenye mtaa ule alikotukana, vile vitu vitaliwa hadharani, sio vya chifu wala vya nani, ili kukomesha nini ile tabia. Kwa hiyo haya mambo yanakuja kufanyika kama ulivyolisema kwamba tungeomba haya uliyoyasema kabla hatujakwenda kutekeleza hizi adhabu, ukalisema hadharani na umma mzima ukajua kwamba kufanya vile ni nini, ni kosa. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ametenda kosa, hata mtakapokuwa mnamwadhibu, ni kitu ambacho kinajulikana kwenye public nzima. Sidhani mchungaji kama nitakuwa nimejibu tofauti.
Jamani, pale ambapo nitakuwa nimejibu tofauti, naomba mniwe radhi. Lakini ndio nasema hii ni kata ya 4 katika kutembelea kata. Bado Lioa na kata nyingine. Hata kata nyingine ambazo zimepandikizwa. Kuna sehemu zimepandikizwa. Lakini hatuhitaji kuzungumza vile vipandikizi kama kukelana. La. Tutakwenda kwa mujibu wa kwamba ramani ya himaya inafika wapi. Kwa mtu awaye yote atakayekuwa amepandikizwa uozo kwenye himaya yangu, labda atakuwa alipandikizwa nyuma bila ya mimi kujua, na mimi nitachukua mamlaka niliyopewa sasa hivi kupandikiza mema. Hivi Mheshimiwa Mchungaji Samani, wewe kama ni mkulima afu kila siku unakwenda shambani, kuna kisiki njiani kinakugonga kila siku tu, kile kisiki dawa yake ni nini?
Ni kung'oa.
Eh?
Unakikata unaking'oa.
Unaking'oa eh? Huwezi kwenda kupita vizuri.
Hamna. Wewe pita king'oa utapita vizuri.
Au king'oe, ukishang'oa kile utapita vizuri. Aha. Kwa hiyo ninataka tujenge hivi mbele ya hadhara. Tusome haya madokumenti yetu yote ili jamii itakayokuwa ikosee inakosea, ikosee kwa kukiuka yenyewe, ishindwe kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa anatozwa faini, hatutakuwa na lawama, kwa sababu atajitoza yeye mwenyewe kulingana na tabia zake, na ataliwa yeye mwenyewe kulingana na tabia zake. Hata msema chifu, hata msema mnidhamu, hata msema nani, kwa sababu kunakuwa na mnidhamu, kuna cheo cha mnidhamu ambaye ni mtu mkubwa kinakuja njiani, nafikiri kinanuka ha? Hata msema huyo mnidhamu. Kwa hiyo ndio atakuwa ameoperate mambo mengi yule mnidhamu, ana limit. Sidhani kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo mchungaji, swala lako liko hivyo kwamba tutafanya hivyo ndugu yangu.